Moja ya maswali mengi ambao mashabiki wa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba bado wanajiuliza ni kuhusiana na taarifa za mchezaji ambaye ametajwa kwa kiasi kikubwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mzungumzie Elie Mpanzu ambaye taarifa ni kuwa wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa na nia ya dhati ya kuweza kuinasa saini yake ili aweze kuja kucheza ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba kunako msimu 2024 2025, na wekundu wa Msimbazi Simba mapema tu waliweza kumalizana naye Elie Mpanzu mara baada ya yeye kuweza kuambia hana mkataba na klabu yake ya AS Vita, lakini dakika za mwishoni kabisa wekundu wa Msimbazi Simba walipokuwa wanaelekea kulimaliza hilo deal, taarifa ndio ikatoka kwamba bado Elie Mpanzu ana mkataba na AS Vita Club. Mambo yakaenda tofauti, huku ugumu pia ukaanza kuwekwa na AS Vita, bado wakionyesha nia ya kuhitaji huduma ya Elie Mpanzu kunako kikosi chao. Taarifa ndivyo ambavyo ilikuwa inazungumzwa na ilivyokuwa inasema ni hivyo, lakini wekundu wa Msimbazi Simba bado ana nia ya dhati ya kuinasa saini ya Elie Mpanzu na mambo bado yanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba Elie Mpanzu anatua kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kumekuwa kuna taarifa za kurejea kwa Willy Essomba Onana, yote inadaiwa ni kutokana na ili dili la Elie Mpanzu kuonekana kama linataka kufeli kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kama Simba watainasa saini ya Elie Mpanzu watakuwa wameongeza kitu kikubwa kunako kikosi chao kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Hii ni kutokana na ubora wake, lakini zaidi kutokana na umri alionao, bado ana nafasi kubwa ya kufanya makubwa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama atakuwa sehemu ya kikosi msimu unaokuja. Mengi yanasubiriwa kuona kabla dirisha kubwa hili la usajili halijafungwa, nini kitaenda kutokea kwa upande huo wa Elie Mpanzu na wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu siku zimebakia chache tu dirisha kubwa la usajili kuweza kufungwa. Utatuambia kwa upande wako maoni yako kuhusiana na huyu mchezaji ambaye anatajwa kutoa mitaa ya Msimbazi Elie Mpanzu na dili lake namna ambavyo linaenda. Nini matamanio yako kuhusiana na huu usajili ambao unazungumza? Utatujuza hivyo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.